Ahadi yangu ya wiki iliyopita nilimwahidi kijana Tito Paul bajaji, si ndio? Nilimwahidi nini? Bajaji. Kwa hiyo sasa wakati ndio huu, wakati ndio umefika. Nataka kumkabidhi. Kusema ukweli, namshukuru Mungu kwa sababu kuanzia Januari mpaka juzi tarehe 30 mwezi wa 6 tunapoumaliza, nimesapoti mambo mbalimbali, watu mbalimbali kuanzia Januari mpaka tarehe 30 mwezi wa 6, jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 56 na point hizo. Hayo makofi hayo. Hayo makofi hayo. Sasa asante sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu, sifa na utukufu kwa Yesu Kristo. Imekuwa ni kiu yangu kuona watu wanajikwamua kutoka kwenye matatizo mbalimbali yanayowakabili, nikijua ya kwamba sisi wote tulikuwa na matatizo ya aina moja ama nyingine kwenye maisha. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili hiyo, na hicho kiasi hakihusishi bajaji wala hii hapa, wala hakihusishi, yani bajaji ninaitoa leo, wala hakihusishi milioni 10 nilio iahidi leo. Huu ni mwendelezo mwingine sasa. Na hiyo pia haihusishi gharama nilizotumia kusapoti kuanzia nusu ya mwaka jana mpaka Disemba. Mambo mbalimbali haihusishi. Kwa hiyo tukijumlisha vyote nadhani hesabu itakaa vizuri zaidi. Lakini nataka muelewe jambo moja. Kutoa ni moyo. Mimi sijatoa bilioni 1 na point kwa mara moja. Nimetoa kidogo kidogo, hatua kwa hatua. Kutoa ni moyo, lakini ningeweza kuweka hizo hela benki nikawa naziangalia tu. Nikajumlisha na zingine, nikanunua ndege, nikanunua kitu chochote, nikastarehe, nikawa nakunywa soda kwenye ndege huku napiga picha na selfie, alafu na post. Kwani ingekuwaje? Lakini nimesaidia watu wa kaliba mbalimbali, watu wenye shida mbalimbali, na hiyo kwangu inatosha kuishi duniani. Niliwahi kuambia siku moja, mimi hata nisingejenga nyumba, mradi niwe na gari moja nzuri, nilale ndani ya gari, basi hiyo ndio iwe nyumba yangu, alafu hela yangu yote ni support watu, ningeweza kufanya hivyo. Niliwahi kuambia wakati fulani kwenye moja ya mahubiri yangu, lakini kwa sababu Mungu amenijalia, lakini pia sijaacha kusapoti watu. Basi hebu tumpigie Yesu makofi kwanza, alafu tuketi. Haya, sasa tunaweza kuketi. Asante sana. Tito Paul nilikuwa nimemwahidi bajaji, alijieleza hoja yake alishaitetea wiki iliyopita, Jumapili iliyopita, na hata watu wanaoangalia vifaa radio, TV na wanaosikiliza radio walisikia, na wengine nafikiri wanasubiri kwa hamu kuona tukio hili leo lipo au ilikuwa ni kusikilizia mchongo kama utakuwepo au haupo. Hapa hamna mambo hayo, hapa ni kweli tunafanya kweli, maneno machache kazi kubwa zaidi. Hapa tunafanya kweli. Kwa hiyo nataka sasa nichukue nafasi hii kumkabidhi bajaji yake. Naomba ile bajaji ije popote ilipo. Haya, naomba tuketi ili tuone bajaji ikiingia, maanake mkisimama hamtaweza kuona. Naomba mketi. Kaeni tafadhali. Ukikaa utaona vizuri zaidi.
Fika time ya kusema
Bajaji ndo ile pale mpya kabisa nyeusi TVS ndo hii hapa inaingia.
nabii kisha
Gharama yake ni shilingi 8,500,000.
kusema amina amina.
Na nadhani bajaji zitapanda kuanzia sasa. Kwa hiyo hii hapa bajaji. Tito Paul, na kukabidhi bajaji ikusaidie katika majukumu yako.
Amina baba. Amina.
Imejazwa mafuta full tank na 1,000,000 hii ya kuanzia mtaji. Yeah. Mungu akuinue, akubariki, uzidi kufanikiwa, uwasaidie na vijana wenzako.
Asante baba. Amina baba. Nashukuru sana.
Asante sana. Asante sana.
Nashukuru baba sana, na nina mbegu yangu kidogo kujiunganisha kwa sababu ulituambia unavyotutamkia neno tuache kusema tu ame, tushangilie na kupiga sarakasi tu, bali tutafute kafara kidogo tuachilie, yani mbegu, sadaka. Na mimi kidogo nimeanza kwa mwanzo huu ili kuingia kwenye lango hili baba, niende na Mungu wako, kwa sababu bila yeye mimi sitaweza. Kwa sababu baba, kukufuata kidogo inahitaji uimara. Sisi kama vijana tuna changamoto mbalimbali, kwa sababu tuna nguvu. Upande ule unatutaka, upande huu wa Mungu wako unatuhitaji. Mimi ningeomba niende na Mungu wako baba yangu.
Imekuwa kwako.
Amen.
Panda mbegu yako. Case closed.
Nabii kisha tabiri, huu sitosahau kusema.
Haya, sasa bajaji yako ndio hiyo. Unaionaje? Unaonaje? Black rangi ya utajiri, tajiri.
Nashukuru baba.
Sawa sawa.
Asante.
Haya jamani, iondoke basi hapa kwanza, mtapeana huko kwa taratibu za kiofisi. Mtamkabidhi kwa taratibu za kiofisi ili kusudi aweze kupata na makaratasi wakati huo. Kwa hiyo jamani, hiyo imekuwa sio hadithi. NgurumoYaUpako, nguvu kubwa. Rudia, rudia hayo maneno, NgurumoYaUpako, nguvu kubwa. Makofi kwa Yesu.